Bana, Zuchu kama Zuchu, official Zuchu Zuhura amepagawisha watu huko mjini Instagram, na wengine wameenda mbali zaidi kwa kumchamba na kumsema sana kutokana na kitu ambacho amekifanya huko mjini Instagram. Hiyo ni baada ya kutaka, yani ilikuwa bado kidogo tu aonyeshe sukari yake, ile sukari unayojua wewe. Sasa watu wameshangazwa. Unajua mtu akifanya jambo ambalo wewe hujalizoea ama hujawahi kumuona nalo, kidogo lazima ushtuke kwamba imekuwaje Zuchu wewe kutaka kutupeleka ulimwengu wakati sisi hatujakuzoea kabisa hivi. Watu wanawaza vingi sana kwamba hivi inakuwaje, yani mtu ukiwa msanii ndo unakuwa unabadilika. Lakini twende turudi, kuna ile hali fulani hivi ya msanii, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, uwe na sura ya kisanii, uwe na mavazi ya kisanii, uwe na swaga za kisanii. Na ndio maana watu wanamponda sana hata Angela yule wa Konde kule, wa Konde Boy ama Angela wa Harmonize, kwamba yani hana muonekano wa kisanii, lakini pia hata mavazi bado sana. Mtoto watu kila akijitahidi kuvaa hiki watu wanaanza kumponda, oh, mbona tumbo, mbona nini. Sasa Zuchu bana, design fulani hivi vitu ambavyo anavifanya watu wengi sana wanavipenda, lakini ni sawa, fanya vitu unatuonyesha, lakini sisi ndo kukupa max kwamba ukiboa basi na sisi tutakwambia kwamba umeboa, lakini kama kuna kitu vile vile cha kukushauri basi tunakushauri. And of course kwa kitu hiki ambacho amekifanya Zuchu, ni wachache sana ambao wamefurahishwa nao, lakini wale watu wazima kabisa wanaojielewa wamemuonya Zuchu, wamemwambia hapana, embu usifanye hivi. Wewe mbona ni mtoto wa malkia wa mipasho? Wewe ni mtoto tu wa mtu mwenye heshima zake Khadija Kopa. Ukifanya hivi si utakuwa unananilia, unamharibia mwenzio ama unamvunjia heshima mama yako. Embu usiwe huku. Jamani, Zuchu kupitia Instagram page yake kuna picha ambazo ameziposti, location ikiwa inasoma kule Zanzibar, and of course nahisi Zuchu bado yuko Zanzibar. Sasa hizo picha alizoziposti mavazi yake, unafahamu Zuchu ana swaga fulani hivi ambazo anazo, na ndio maana hata kwenye ile issue ya Gigy Money kufungiwa, kuna watu waliibuka na kumtetea kwamba jamani, sasa kama mtu ni msanii mnataka afanye nini? Kavaa kisanii, ameonyesha issue kisanii kutokana na kazi zake zinamfanya yani mazingira, yani unajua kile kitu ambacho unakiimba ama unakifanya ndio kitu ambacho unatakiwa yani matendo yako yaendane na vile kitu ambacho unakifanya. Sasa inakuwaje mnamfungia Zuchu wakati alikuwa katika hali ya kisanii, ya kisanii na sanaa ndio inatakiwa iwe hivyo. Na ndio maana I mean yule alikuwa ni Gigy. Sasa na ndio maana hata kwa upande wa Zuchu huku kuna wengine najua bado watakaosema jamani, sasa mnataka msanii avaeje? Zuchu amekuwa ni mtu fulani ambaye ana aina yake ya swag zake, na mavazi kama haya hapa makubwa makubwa ndio yameonekana kwamba yanampendeza kuliko yale mavazi ya kumtight na kumbana bana. Ana swaga fulani hivi ambazo anazo. Sasa katika nguo ambayo amevaa, kavaa topo kwa juu, alafu chini amevaa bonge moja la suruali bwanga, yani suruali la jinsi ambalo anaingia mtu mnene kabisa kiasi cha kwamba hata kiuno kimekuwa ni kinini kikubwa kwake. Sasa alivyokishikilia kwa mbele kuna space ama kuna nafasi iliyobaki, kwamba ukichungulia tu kidogo bahati mbaya unaona hadi kitu ambacho kipo kimevaliwa ama kitu ambacho kipo kwa ndani. Sasa ndo kitu ambacho kimefanya watu wamwambie Zuchu ni kitu gani ambacho amekifanya. Na hata huku juu pia amevaa topo, yani hapa tumboni kote hapa kumeonekana wazi. Jamani, jamani. Kwa hiyo Zuchu bana ndo amewapagaisha watu kwa staili hiyo. Mtu mwingine watu wana comment sasa, anamwambia Zuchu, mbona huyu ni Zuchu kweli? Mbona ametupeleka huko ambapo hatujawahi hata kumwazia kama anaweza kafika. Anyway, ngoja nikupitishe kwenye comment ya haraka haraka. Huyu hapa anasema huyu Zuchu kweli? Mola amuongoze njia sawa, msiba mkubwa. Kwa hiyo mtu anadiriki kusema kwamba huu ni msiba, yani kwamba hawaamini kwamba huyu ni Zuchu kweli. Mungu amuongoze kwenye njia sawa, kwa sababu huko anapoenda wengine wanahisi kama anapotea. Unaona? Mwingine akasema mwingine akacomment akasema ko Zuchu kaamua kutuonyesha sukari yenyewe sasa da. Umeona jinsi mambo yalivyo, yani kwamba Zuchu ameamua kuonyesha ile sukari ambayo ameimba. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Of course baada ya kufanya hiko kitu Zuchu, comment nyingi sana, wengine wanasema Zuchu kama huyu hapa ambaye amesema jamani, kashangaa kabisa kwamba huyu ni Zuchu kweli, akaweka ni kimoji kama cha kulia kwamba anaona kabisa Zuchu anafanya nini, anapotea. Unaona? Huyu hapa anasema usanii unafanya watu wanasahau dini, wanamtaja Mungu but hawafuati dini. Yani kwamba ukishaingia kwenye mambo ya usanii kuna vitu ambavyo unatakiwa uviache uende huko. Yani kuna vitu kabisa yani fulani vinabadilika automatically. Yani mtu ukimfuatilia Kabla hajawa msanii, vitu ambavyo alikuwa anavifanya, anavyovaa, ana behave vipi, alafu alivyoingia kwenye usanii unaona kabisa kuna vitu ambavyo amebadilisha. Unaona? Kuna mwingine akasema naomba connection ya utamu wa Zuchu. Jamani, jamani, jamani. Huyu anasema mtoto wa Kiislamu alafu hivyo. Mwingine akasema kashaanza kutembea uchi tayari. Kwa unaona kabisa comment nyingi watu ni kama wanashindwa kumuelewa Zuchu kwa kitu ambacho amekifanya. Wengi, wengi sana wamecomment, unaona. Huyu hapa akasema umemwaga sukari. Mwingine akamwambia Zuchu umependeza. Mwingine akasema umeanza kukaa uchi sasa. Mwingine akasema much love for you Zuchu. Huyu hapa akacomment akasema huyu anasema picha ya Zuchu ni nzuri kuliko Zuchu mwenyewe, tunapigwa sana wabongo. Mwingine akaandika akasema sukari. Mwingine akasema hivi hizi suruali mnamnunuaga wapi? Mkiwa mnanunua mnakuwa na lengo la kupigia picha au kuvaa? Huyu ameuliza hili swali likiwa na maana yake, kwa sababu ukiangalia hata hii suruali ambayo ameivaa Zuchu hapo, bora hata zile nyingine zinakuwa kubwa lakini kiunoni zinamfiti. Lakini ukiangalia hiyo ambayo ameivaa hapo, sidhani kama anaweza kuivaa tena. Yaani ni kwamba ndio maana wameulizwa kwamba mnanunuaga wapi na mnanunua mkiwa na malengo gani? Yaani ya kupiga picha tu na kuiacha ama kuna kuwa na lengo lingine tofauti? Kwa sababu ukiangalia hiyo suruali hapo ni kwamba yani ni kubwa kiasi kwamba da. Na yao ndo wasanii wanaishi kisanii. Mwingine akasema connection, yani watu wanaomba connection na Zuchu. Unaona? Huyu hapa anasema dada, nimepungukiwa na sukari. Mwingine akasema Zuchu, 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 nakuita ama nimekuita mara tatu. Huyu mwingine akasema nasikia eti kuna connection yako. Mwingine akasema Zuhura we. Huyu anasema Zuchu pesa sabuni ya sura. Wengine mwingine akasema umeanza kujiuza bongo sihami. Lakini pia kuna Rosalina aliweka comment yake hapo, lakini ndio hivyo bana, kila mmoja ameshangazwa na hiki kitu ambacho Zuchu amekifanya. Japo si jambo la ajabu sana kwa msanii kufanya hivi, lakini unaangalia kwamba je, umezoea kuona kitu gani kwa mtu gani. Kwa hiyo Zuchu baada ya kufanya hivi, unajua bora hata angefanya Gigy watu wasingeshangaa kwa sababu wanamjua kabisa Gigy ni mtu wa hivi. Lakini leo kafanya Zuhura, akafanya Zuchu, kidogo watu wamepagawa, kidogo watu wamekaa na ile hali ya kutoelewa kwamba imekuwaje Zuchu unabadilika unakuwa hivi. Mbona kama umevaa nusu tupu, juu umevaa topu, chini huko napo suruali imekulegea kama hivyo, kiasi kwamba yani mtu anaweza kaona kabisa dicha ndani. Imekuwaje haya mambo? Kwamba kweli kabisa Zuchu umefika huku. Lakini pia siku za hivi karibuni nataka nikukumbushe hapa, kulikuwa na habari tetesi tetesi ama fununu za kwamba eti kuna video chafu chafu hivi za Zuchu zimevuja, unaona. Kwa napita pita huko nikaiona nikasema jamani, hivi ni kweli au Zuchu wanamzushia, I mean, hivi ni kweli au Zuchu wanazusha tu mambo haya kwake? Unaona? Ni vitu ambavyo mtu ukimwangalia Zuchu alafu na skendo yoyote ile ambayo itatokea juu yake lazima utaanza kufikiria mara mbili mbili the way alivyo na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hiyo video kusemekana kwamba kuna video moja chafu ya Zuchu bado mpaka sasa hivi haijaachiliwa, la kuna vitu tu vilikuwa vinapostiwa. Kila mmoja kusema kweli alibaki ya bumbuazi. Na baada hata ya hili kutokea pia, baada ya hizo picha baada ya hizi picha mwenyewe kuziposti, watu ndo ni kama design fulani wanaanza kuamini kwamba Zuchu kama ushaanza kuvaa hivi na zile video kule hivi zitakuwa hazina ukweli yani ndani yake. Anyway, ngoja nikuache hapo na hili, baki nalo then uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako ni nini juu ya hili. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, usahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati.
Touch of Register.